Kagombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndo nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndo nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona hapa. Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe, huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama.
Hechi, kati ya Konde Gang na Harmonize na wale wafuasi wote wa Konde Gang, nani ambaye uko naye tofauti?
Yeah. Mimi sina tofauti na mtu. Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia.
Katika timu nzima ya Konde Gang na namba ya nani katika simu yako?
Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi.
Msanii mmoja wapo wa Konde Gang.
Na hapana, mimi niko WCB chama wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja fresh?
Nina namba za wasanii wote WCB. Simba. Mimi sio mnafiki. Mimi sio lile jamaa lile linaenda mbele inarudi nyuma. Mimi siko hivyo. Juzi anaandika eti alafu bana, mimi naomba kitu kimoja jamani. Ndugu yangu wa kutoka Kigoma, uliandika ujumbe wako wa kumwambia mwanajeshi, umekosea sana. Lile neno la mwisho ulilotumia sio zuri. Kiukweli kukoseana kupo na kwenye point tuongee point. Nahisi kama cheki yangu inapata jasho. Hebu sasa nishike vizuri. Ah, nipe tu.
Eh,
Hakuna kitu kibaya kama alichokifanya juzi, sio kitu kizuri kabisa. Huwezi kumwambia mwenzio maneno kama yale. Huwezi kutamka habari za kwamba eti umetembea na mama na mtoto na wewe 1 2 3. Jamani, yale maneno sasa kuzungumza. Ndio maana niliwahi kuambia mimi katika interview zangu zote, ukiona sehemu nishawahi kumtukana msanii, niambie. Sina hizo. Sinaga matusi mimi na siwezi kumtukana msanii. Heshimu neno, heshimu matusi, sio ya kutamka, sio kumwambia mtu. Amemkosea mdogo wangu. Kwa hilo amemkosea mdogo wangu. Asingemwambia vile na asingetamka vile, hata kama umenyimwa hela. Mbona mimi sijalipwa na nimefanya kazi? Yeye ameimba. Ana wimbo gani huyo mtu jamaa? Ni balozi mwenzangu tuko naye tunachukua hela. Na ndio balozi analipwa mshahara mdogo kuliko mabalozi wote. Kwa sababu mimi pale nimesaini mwaka mmoja, kila mtu anajua mwaka huu mmoja nililipwa fedha zangu zote. Na bado napokea fedha zingine. Unaona ofisi kubwa, vitambaa vingi. Nakaa sehemu kule, ifanya hivi na hivi, shida tu. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Wakimaliza wiki mbili hawajafukuzana sijui, ila nataka niwaambie kitu kimoja, wasifukuzane nyumbani. Na anavyotaka kuwaacha asiwaite nyumbani kwake. Tafadhali. Ni msanii anayesema yeye alidhulumiwa na yeye asiite wasanii nyumbani, aende BASATA kufuata taratibu za BASATA. Utaratibu wa kuachana na wasanii ni BASATA, sio kwenye Instagram wala sio maneno ya bla bla. Aende BASATA awaambie mimi nataka kuachana na hawa wasanii, awaache kwa amani na awalipe. Hawalipe fedha. Niliwaambia hamkujua, niliwaambia hivi, dhuluma sio kitu kizuri, mtajionea wenyewe. Mkaona H Baba kama anaongea tu sawa, basi mimi naongea na leo naongea tena. Si aliandika mwenyewe?
Okay.
Ila
Baba, kwa mamlaka ambayo umepewa na Rulali Shoes, au sio?
Naam.
Mkwanja ni mkubwa sana. Wewe una uhakika hata kama ukiwataja watu kwa majina, washikaji hata ukipelekwa mahakamani wanaweza kalipa mkwanja. Tajia wasanii ambao wewe unahisi kwamba wanatoka pale Konde Gang. Sababu tayari mpunga upo hapo, unaweza kalipa hata ukipelekwa mahakamani.
Cha kwanza sio issue ya mahakamani. Cha kwanza tuwasaidie kuhusu kuvaa viatu vizuri, sio kuvaa midosho. Ndio cha kwanza. Mimi kiukweli bwana Lukamba simjui. Nimesikia anasema sijui baba yake, sijui baba yake, sijui alikuwa anajui taxi, mimi nikiwa mdogo sijui nimelelewa baba yake sijui moja. Sasa kama unajua mimi baba yako aliwahi kunilea mimi. Unajua kabisa baba yako aliwahi kumlea H Baba. Unaendaje kumtukana H Baba? Yule dogo hana heshima na hana nidhamu, kachanganyika. Ukiishi kwa kumtegemea mwanamke ni mbaya sana kwenye maisha yako. Ukiishi kwa kulelewa na mwanamke ni mbaya. Vijana fanyeni kazi, ni mbaya, unakuwa kama mtoto mdogo. Sasa wewe ndugu yangu, mimi yeye katoka. Yeye wakati anatoka mimi nilikuwepo Wasafi.
Sasa wivu unatoka H Baba amjui Nasibu kuliko mimi. Nataka nimjibu sasa.
Jibu sasa kama
We bwana mdogo unayekaribia kujinyonga kikojozi, nataka nikwambie kitu kimoja. We unasema unamjua Nasibu kuliko mimi, nakushukuru, ila mimi wewe sikutambui wala sikujui. Sasa wewe mfate Nasibu, mwambie kuhusu H Baba, atakujibu yeye, yeye na mimi tumetoka wapi. Wewe una miaka 5 6, mimi na Nasibu kabla naenda kamwambie. Sasa mimi naenda anamjua Nasibu. Mimi nimeishi naye Tandale, yana kaa Tandale, mimi nakaa kwa Limaua. Sasa yeye anamjua akiwa wapi? Anakwambia yule H alikuwa na babangu, nilikuwa na babako. Sasa kwa nini ukunipa heshima? Babako ndo alikufundisha hivyo? Ni kama katoto fulani kamechanganyikiwa, kanatamani kuomba msamaha kwa staili ya H Baba, kasamehewe. We rudi tu kwa Simba, omba msamaha. Kuna mpiga picha anapiga picha huyo. Mimi namuonea huruma bwana mdogo. Cha kufanya ni kitu kimoja, arudi tu aombe msamaha. Akikaa kwenye interview, mimi siwezi kuongea vibaya kuhusu Diamond. Ule wimbo alimuimbaje Diamond? Kae naye karibu, asije akajinyonga yule bwana mdogo. Pili, mlikuwa hamjui. Hayuko sawa. Mkae naye karibu. Unajua ukiwa Mwarabu koko, Mwarabu ambaye hujakamilika, Mwarabu koko ni tatizo. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie kitu kimoja, ukiishi na watu ishi na watu vizuri, usiparamie watu. Nilipenda point yake kwamba baba yangu wakati yuko na Juli Tax, H Baba alikuwa mdogo, wao walikuwa wanamfundisha. Sasa wakati ananifundisha, mimi nafika Dar es Salaam, nilikutana na wewe ukiwa bado mdogo. Yule bwana mdogo ni mpumbavu na ni mpumbavu kweli kweli. Wakati katua Wasafi hakuwahi kumtafuta Juli Tax wala kunitafuta mimi. Kafukuzwa Wasafi ndio ajifanya H Baba mimi namjua. Sasa ulikuwa wapi? Kama mimi kaka yako, kwa nini usinipe heshima yangu? Mimi na watoto 13. Na umri wangu unavyoona, mimi sizeeki leo wala kesho. Sinywi pombe, sivuti bangi, situmii kilevi cha aina yoyote. Sizeeki leo wala kesho.
Watoto 13.
Na watoto 13 na bado mdogo.
Na kila mtoto ana mama yake au iko vipi sasa hii H Baba? Hebu tuweke sawa mama watoto.
Hapo tayari jibu nalo. Mke si ana watoto wawili au wengine wamepata. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nawapenda sana.
Yeah.
Yaani cha kuambia ni kwamba tu naam.
Umesema kwamba Diamond Platnumz ni tajiri, mambo fresh nini.
La mwishoni mwishoni.
Ningependa kufahamu kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz hatoi matunzo kwa mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobetto. Wewe unalizungumziaje?
Wewe unamjua Nasibu wewe? Nasibu anapenda watoto wake kuliko kitu chochote. Fedha anatembeza kama vile hana akili nzuri. Hebu niambie ni msanii gani ana hela kama Diamond? Ashindwe kuwalea watoto wake?